Nikki wa Pili ni msomi. Kuna wasanii wengi wa Bongo Flava wameenda shule, wengi sana, wengi sana. Lakini hivi karibuni Nikki wa Pili amekuwa akionekana kwenye ishu nyingi za kijamii, za fursa. Mimi hilo alinipi mkanganyiko kwa sababu hata nikiangalia background yako ulipotokea kutoka kwenye kuuza sambusa primary, ukapambana unauza sambusa, unarudi darasani na ukafaulu second selection. Nikki alifaulu second selection. Selection ya kwanza alikosa, ya pili akapata shule. Umeelewa vizuri? Bado advance akaja akatoboa. Bado advance kwenda chuo amepata 1 ya 7 kama sikosei kwenye kumbukumbu. Au sio bro?
Yeah, very true.
It means kwamba una kila sababu ya kuweza kukaa na kijana ukamwambia chochote ama ukamuinspire kwenye maisha. Kuna watu wanapingana na hili.
Kwamba Nikki sio msomi.
No, ni kwamba yani kama hii michongo unaopata yani inakupitia kwa ndo ule kubebwa bebwa, si unajua ile kwamba Nikki anabebwa, Nikki hivi, why Nikki? Why kuna issue fulani imetokea Nikki? Sijui kwa nini Nikki? Sijui nini Nikki hivi.
Mimi nafikiri kwanza ukitaja hizo issue inakuwa rahisi ili watu wajue exactly unaongea kitu gani.
Yeah. Yeah.
Lakini pia nafikiri hakuna mtu anabebwa. Wewe umebebwa kufika hapa.
No.
Kwenye maisha yako unapata kile ambacho umepigania.
Yeah, very true bro.
Kwa hiyo ukiwa unaamini katika kubebwa, I think utachelewa sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Alright, Nikki, umekuwa msanii ambaye uko active sana Twitter. Sasa nataka kufahamu kati ya Twitter na Instagram kipi ni bora sana kwenye jamii?
Oh, unajua mitandao bana ina changamoto nyingi sana. Kwa mfano Twitter ilisemekana kwamba ni moja mtandao pia unaongoza kwa habari za uongo.
Yeah.
Lakini pia ni mtandao pia ambao uko juu kwenye bullying, yani watu wanawashambulia watu wengine, na mimi naona pia sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi naona mitandao ni kama sehemu ya ku have fun, kupata taarifa, lakini pia ni sehemu ya watu wengine kutoa stress zao.
Okay. Okay.
Umeelewa? Cha msingi ni kwamba wewe unapoenda mtandaoni usiende na ulivyozoea kuzungumza mazungumzo ya kawaida. Kawaida wewe kila siku unazungumza na marafiki zako wanakufahamu, unaongea na
Yeah.
Very true.
ndugu, majirani au watu unaofanya nao kazi. Kwa hiyo ni aina ya mazungumzo ambayo tayari yana ustaarabu fulani. Kwa hiyo usiende na hiyo akili mtandaoni, sababu mtandaoni unaongea na watu 1000, 2000 na hayana ustaarabu wa aina hiyo. Mtu anaweza kuwa yuko somewhere au mfahamu, ana ma stress yake, anaweza kukujibisha au kukwambia chochote.
Yeah.
Kwa hiyo ni hatari sana ukichukua akili ya mazoea, namna ambavyo umekuwa ukizungumza kila siku, ukienda nayo mtandaoni.
Okay.
Okay.
Ukienda mtandaoni, please kuwa na mindset ya utofauti, vinginevyo unaweza ukaumia.
Okay.
Lakini pia kama ukiwa kwenye akili yako umejifunza kwamba siku zote mtu anayetoa tusi yeye ameumia.
Yeah.
Yaani wewe huwezi kutukana kama hujachukia au hujakasirika.
Kama hujachukia.
Kwa hiyo ukiona mtu amekuandikia kitu kibaya, unatakiwa umhurumie, sababu huyo mtu hawezi kuwa sawa. Ukiwa una siku nzuri, hauwezi kwenda mtandaoni ukamtukana mtu.
Okay.
Bana bro, sisi tunatukanwa.
Yeah.
Yaani sisi kama hivi vipindi vyetu tunavyorusha vinaenda online, mimi sikufichi, sisomagi zile comment.
Utalia.
Yaani unaweza kumhoji msanii fulani, watu wa upande wa pili, yani utalia hayo matusi yake.
Utalia.
Mimi mpaka sifungui kabisa. Of course Nikki, kuna hii situation ambayo imetokea siku mbili tatu, though sio ya kwako, sio ya msanii wa Weusi, lakini kutokana na IQ ya kuongea na vijana na ukawaelimisha vizuri, naomba tuweke sawa. Stamina ameachia nyimbo hivi karibuni kuhusiana na mambo ya ndoa na story ambazo zipo. Stamina na mke wake wana matatizo, wametalikiana, na kile kilichoimbwa mule ni true story, kwa sababu mmoja kati ya mtu wake wa karibu Roma amethibitisha ni kweli kilichotokea na alichokiimba ni cha ukweli, kwamba amesalitiwa na mke wake na aliyemsaliti, aliyemwibia mkewe ni mchezaji wa Simba, though hatumjui ni nani. Unahisi ametumia njia sahihi kuweza kutoa hisia zake kwenye nyimbo kwa watu, ama angekausha tu and all stuff?
Yeah.
Kuna vitu viwili. Cha kwanza, huyu ni yeye amechagua kufanya hivyo.
Yeah.
Mimi hapa ukiniambia kwa mtizamo wangu au ninavyoamini, ukiwa kwenye mahusiano
Yeah. Yeah.
ukasema nje mapungufu ya mahusiano yako au ukamshusha ambaye
Yeah.
Mwenza wako.
uko naye kwenye mahusiano, kwa tafsiri yangu kwamba mmejishusha wote.
Yeah. Water. Okay.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi ndo naviona hivyo. Mimi naona ni sawa ameeleza aliyomkuta, lakini pia somehow pia na yeye pia yanamshusha.
Okay.
Okay.
Yeah.
Oh.
Sawa sawa.
Lakini huo mimi ni mtizamo wangu.
Okay. Sasa hapo hapo kwenye Stamina na mke wake. Sasa Jinako tumeona amechukua jiko lake. Baada ya Jinako, nani ambaye anafuata kwenye usimana? Kuna wewe, Lord Eyes, Joh Makini, bado.
Bye.
Hiyo yote ni mipango binafsi, kwa hiyo siwezi kuisemea. Joh Makini atakapoamua kuoa yeye atajua mwenyewe, au Lord Eyes, Jinako kuna mtu amempangia. Na mimi nitakapoamua nitaamua.
Kwa nataka uniambie G Nako wakati ana plan za kuoa, nyie mlikuwa hamjui kile chochote kile.
Yeye amekuja kutuambia jamani nataka kuoa, lakini sisi hatumshinikizi wala hatumshauri.
Okay.
Sababu hayo ni hivyo ni vitu binafsi, ni mtu mwenyewe atakavyoona wito wake utakavyompeleka.
Mm.
Sisi kama watu wake wa karibu, majukumu yetu ni kumsupport. Yeah.
Okay. Apart from music, Nikki wa Pili sasa hivi anafanya kitu gani?
Mhm.
Sasa hivi mimi na taasisi inaitwa Smart Generation kama umeiona.
Okay.
Mhm.
Ofisi yetu ziko Mikocheni opposite na Palm Village.
Okay.
Moto wetu tunasema nunua kisu ukale nyama. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo tunatumia kutoa maarifa, tunayalenga ni soft skills.
Okay.
Sisi hatulengi kufundisha uwe engineer au uwe mwimbaji au uwe mwanasheria, lakini tunakuongeza vitu vidogo vidogo kama kujiamini, kujieleza vizuri, kutengeneza brand yako, kuwa na confidence, kukubali maumivu, kuinuka unapoanguka.
Yeah. Okay. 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 Okay.
Na sasa hivi tuna darasa la endelea laitwa Business Exposure, ambapo tuna vijana ambao wanaamini wanataka kuja kufanya biashara.
Mhm.
Okay.
Then tunawakutanisha kwenye session ya masaa mawili mawili na watu ambao wameshafanya biashara kwa miaka mingi.
Okay.
Mhm.
Kwa hiyo nakumbuka session ya mwisho tulikuwa na Kusaga, nyuma yake tulikuwa na Patrick, alafu tulikuwa na mmiliki wa Uhuru Dr.
Yeah. Yeah.
Derrick.
Okay.
Nafikiri next week tutakuwa na Kalito wa Samaki Samaki.
Okay.
Mhm.
Kwa hiyo lakini pia January tuna mradi pia unakuja mkubwa ambao tutaenda vyuo kama mikoa 9.
Yeah. Okay.
Mhm.
Kwa hiyo nafikiri mambo mengi taarifa nyingi zitaanza kuja kulingana na mambo tunavyoelekea.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia malizia, kwa sababu kuna sehemu pia unaenda, tusikuchoshe sana.
Yeah.
Kuna mambo mawili matatu.
Safari yangu, by the way, safari yangu ilishakufa.
Aisha kufa. Okay, sawa. Haina noma. Hivi juzi Dudu Baya ame break in kwenye news za social network kwa kuweza kutoa maneno ambayo yalikuwa sio mazuri kimaadili yetu kwenye clip zake ambazo kaka yetu anazituma legend, na BASATA wakatumia uamuzi wa kumuita wamuonye, bado akatuma clip nyingine kwa BASATA na akarudia kile kile ambacho ameambiwa.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
BASATA amemfungia kuto kufanya mziki milele, sijui ni milele, ni haijulikani lini, lakini wamemfungia kwa muda ambao haujulikani mpaka labda pale atakapotubu.
Haijulikani.
Ushauri wako kwa kaka zetu hawa ambao walifanya mziki zamani wa Bongo Flava wakauleta kwenye map, ukafanya na nyie mkafanya mziki sasa hivi, lakini kama tunaona unakuwa na stress na kufikia stage ya kuweza kuvunja maadili and all stuffs, nini unaweza ukawashauri ma legend wetu?
Mhm.
Wako wengi sana mtaani huko wana stress, wengine mpaka wanakula madawa, wengine nini.
Mimi kwa siwezi kuingilia kile ambacho mtu anasema.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye naamini sana kwenye uhuru wa mtu kuwa na maoni yake.
Yeah.
Mm.
Cha msingi ni kwamba tu yasivunje sheria, lakini pia wakati unatoa maoni yako usiharibu uhuru wa mwingine, usimdhalilishe wala usimharibie sifa yake.
Yeah. Yeah.
Toa hoja. Umeelewa? Usiatake mtu, usidhalilishe mtu, usishushe mtu wala usishambulie mtu.
Yeah.
Wewe kama una hoja yako na una jambo lako na unaweza kuliprove ukalitolea ushahidi, ni sawa kabisa kuwa na maoni.
Yeah. Yeah.
Mimi kwa ma legend nafikiri, kwanza mimi nafikiri kuwa legend kuna fursa nyingi kwa mimi ninavyofikiri, aidha kwenye mziki, kwenye jina lako, kwenye connection ambazo umeshazitengeneza kwa muda ambao umefanya game, unaweza kufanya vitu vingine vingi, lakini cha kwanza ni mpaka wewe mwenyewe uone hivyo, kwa sababu usichokitazama huwezi kukiona.
Yeah. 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 Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna fursa zipo nyingi. Kwa mfano mimi mtu kama Mzee Kitime ni mwanamuziki wa zamani,
Yeah.
Mm.
sijasikia nyimbo zake redioni, lakini nimekuwa nikutana naye kwenye kazi nyingi na projects nyingi.
Yeah.
Kwa mfano juzi kati nilikutana naye chuo kikuu kwenye project moja ya kuangalia namna ambavyo mali ya mtu
Yeah.
Mm.
Ya mtu
haishikiki wala huwezi kuiona. Kwa hiyo kwenye katiba ilikuwa bado mali kama hizo hazitambuliki.
huwezi kuiona. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa mmoja mtu ambaye yuko front. Kwa hiyo mimi naona kwa mtu kama Kitime afaa vitu vingi, kwa sababu being a legend Unajua vitu vingi.
Very true.
Kwa hiyo mimi nafikiri hivyo, mimi nafikiri kuna fursa nyingi na wanaweza kufanya vitu vingi.
Okay.
Either kama wanaweza kuwa waoni au kama hawaoni unaweza kumtafuta mtu ambaye anaweza kusaidia kuona, na unatakiwa unaweza ukaroll na watu tofauti ambao wanaweza kukuonyesha kwamba wewe being a legend kwa jina lako, kwa unaoyafahamu, unaweza kufanya 1 2 3 katika eneo 1 2 3.
Okay. Okay. Yeah. Okay, tukirudi kwenye Weusi, tukirudi kwenye mziki wa Nikki, 2020 imeingia, plani zikoje za ngoma za kwako binafsi, za kampuni, tutarajie nini mwaka umeanza sasa?
Mambo ni mengi, nafikiri tumeachia Apollo Remix, sijui mmeshasikia.
Yeah. Yeah, imesikia. Yeah.
Tuna video mpya ya Joh Makini, nafikiri na drop soon. Tuna video mpya ya Lodize ya kwangu ya Jinako.
Okay. Okay.
Tuna brand mpya ya mavazi ya Jinako inaitwa Never Regular ambaye ameenda sasa hivi tunatoa China kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tukitengeneza hapa watu wanapiga kopi zao.
Okay. Okay, wanapiga kopi zao. Yeah.
Nafikiri Kariakoo zishaingia, Never Regular zinapatikana.
Okay. Ni t-shirt au ni nini na nini?
Ni t-shirt, lakini nafikiri toleo la pili litakuja vitu kibao.
Okay.
Kwa hiyo pia ni moja ya project kubwa ambayo inakuja mtaani very soon.
Okay.
Yeah.
Maswali mawili ya uzushi. La kwanza, swali gani ambalo sijakuuliza ungependa nikuulize?
Siwezi kujua kwa siwezi kuingia kwenye akili yako.
Yaani wewe unapenda labda pia nijue.
Mjanja mjanja. Okay, mwaka 2019 naomba nitajie msanii wako bora wa kiume na msanii wako bora wa kike kwa Nikki. Ukiwatoa Weusi na wewe mwenyewe. Yeah. Yaani wewe ni bora tayari, Weusi ni bora tayari. Ila wengine yani, wa Nikki wa Pili, msanii bora wa kiume na wa kike kutoka kwako.
Msanii bora wa kiume na wa kike kwa 2019.
Yeah, mwaka ulisho.
Vanessa Mdee,
Wa kike huyo, wa kiume Jux Vatala.
Jux.
Huyo Nikki bwana kama comedy comedy. Yaani alivyoiunga Vanessa Mdee, Jux. Bana umesikia 2019 msanii bora Nikki wa Pili, Vanessa na Jux. Chukua hiyo. Bana Nikki, sisi tumefurahi sana kupiga story na wewe bro. Speaking about Wapo Remix, nimependa kile ambacho mmekifanya na nyinyi wenyewe hamjahusika kwenye remix kabisa.
Sisi tushaachana, kwa hiyo
Yaani ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kizuri zaidi. Wito kwa serikali, wito kwa BASATA. Mwaka umeisha, hakuna tuzo za mziki wa Bongo Flava, hatujaziona tuzo zinawapa motisha watu. Nini cha kuambia, ushauri, anything?
nafikiri ni wito kwa makampuni kwa sababu labda hamna inalipa, ni platform kubwa.
Yeah. Yeah.
Nafikiri kampuni ambayo itachukua tuzo za muziki kama ina bidhaa yake inaingiza sokoni itakuwa kubwa kwa haraka sana.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikwambia kwamba ni fursa, ni big time platform, ni sehemu nzuri ya kuwekeza. Kwa hiyo makampuni yote ambayo yanataka kuwekeza na ku break kwenye soko, hiyo ni platform moja yenye nguvu sana.
Okay. Yeah.
Ukifanya tuzo za Bongo Flava, ukiwa na maji kwamba Pro24 inakuletea tuzo za Bongo Flava 2020, kila mtu atajua Pro24.
Yeah. Yeah. Kweli, very true bro.
Kwa hiyo ni kwa makampuni tu. Nafikiri kwa nafsi kama BASATA wana tatizo na mtu ambaye akienda pale kuweka hela.
Okay.
Au sio? I don't know. Thanks for your time Nikki wa Pili, tumefurahi kuwa na wewe bro. Msalimie shemeji yetu.
Mama Zuri.
Msalimie, mpe hai sana, mwambie tunampa. Hivi shemeji naye ni Yanga kama sisi au yule Simba yule?
Napenda Simba hiyo.
Wamebahatisha kama leo jana wameshinda, basi kule Zanzibar hapa hatupumui kabisa bana. Asante sana bwana Nikki wa Pili.
Bana, thanks so much.
Okay.